Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Utunza siri katika mioyo yao. Lakini pia kwenye kitovu hiki cha fikra, ufikiri mioyoni mwao. Luka 2:19. Luka 2:19. Luka 2:19. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Sijui neno la Mungu tunaona ya kwamba yeye aliweza kufikiri moyoni mwake. Kufikiri moyoni mwake ina maana ya kutafakari. Je, pale ambapo Mungu huwa anasema nasi, je, na sisi huwa tunafikiri mioyoni mwetu? Lakini pia sio tu kufikiri, lakini baada ya kufikiri kuna kuamini pia mioyoni mwetu. Kwenye ile Warumi 10:9, Warumi 10:9, Warumi 10:9, Warumi 10:9 tunasoma hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo moyo pia baada ya kuamini unakiri. Lakini pia kwenye Waefeso 5:19 moyo uimba. Waefeso 5:19. Waefeso 5:19. Waefeso 5:19 tunasoma hivi: mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo moyo pia unaweza ukaimba, ukamwimbia Mungu tenzi na zaburi, lakini pia moyo unaweza ukamshangilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kimsingi vitendo hivi vyote vya moyo hufanyika vikihusisha fikra. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Eneo la pili ni kitovu cha hisia. Hisia ya kwanza ni moyo wenye furaha. Kutoka 4 mstari ule wa 14. Kutoka 4:14 ni kitovu cha hisia. Kuna hisia ya furaha. Kutoka 4:14 tunasoma hivi. Tunasoma, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Unaona, anasema atafurahi moyoni mwake, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Ni wakati Musa anaitwa na Mungu Ukisoma maandiko ya pale nyuma unaona akawa anatoa udhuru, akawa anasema mimi, unanijua mimi sio msemaji, mimi nina kigugumizi. Lakini unaona Mungu anamwambia kwamba yupo mtu ambaye atafanya nini? Atamsaidia, na utakapomuona utafurahi. Bwana asifiwe sana. Moyo wako utafurahi. Lakini moyo ni kitovu cha hisia. Moyo wenye upendo, moyo wenye upendo. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati 6:5 tunasoma hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ni kitovu cha hisia. Kwa hiyo tunaona mtu anakuwa na moyo unaompenda Mungu. Haleluya. Lakini sio tu moyo unaompenda Mungu, lakini anakuwa na moyo wenye hofu ya Mungu. Yoshua 5 na mstari ule wa kwanza tunasoma hivi: ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona moyo unakuwa na hofu ya Mungu. Unaona hawa walipoona jinsi Mungu alivyokuwa anawapigania watu wake, maandiko yanasema wakaingiwa na hofu ya Mungu, mioyo yao ikayeyuka. Haleluya! Wakawa na hofu ya Mungu. Ukisoma pia kwenye Matendo sura ya 5 ule mstari wa 11, habari za Anania na Safira. Matendo 5:11 tunasoma hivi: anasema hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Baada ya Anania na Safira kusema uongo na Mungu akawaadhibu wakafa, maandiko yanasema hofu nyingi ikalipata kanisa. Hofu ya Mungu iliwapata wapi? Ndani ya mioyo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ni moyo wenye ujasiri. Zaburi ya 27, Zaburi ya 27 mstari ule wa 14. Zaburi 27 mstari ule wa 14 tunasoma hivi: umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Unaona, ndani ya moyo kunakuwa na ujasiri, kupiga moyo konde kutokana na yale ambayo yanaweza yakawa yametokea au kukupata. Kwa hiyo Ndani ya moyo kunakuwa na hisia inayokuelekeza au inayokufanya au inayomfanya mtu awe na ujasiri, aweze kupiga moyo konde au kujitia nguvu katika Bwana. Maandiko yanasema Daudi aliporudi akakuta kwenye kijiji chake adui ameingia, amefanya uharibifu na ameteka familia yake na watu wote na kila kitu. Maandiko yanasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Wakati watu wengine walipokuwa wanalia hawana cha kufanya, lakini yeye Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akawa na ujasiri. Akamuuliza Mungu, nikiwafuatia nitawapata? Bwana akamwambia, wafuatie utawapata. Na kweli alipowafuatia aliweza kuwapata. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa na moyo wenye ujasiri. Lakini jambo jingine ni moyo wa toba. Moyo wa toba. Zaburi ya 51 mstari ule wa 17. Zaburi ya 51 mstari ule wa 17 tunasoma hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu huta udharau. Lakini pia ni moyo unaosumbuka. Mithali 12 mstari ule wa 25. Mithali 12 mstari ule wa 25. Uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema huufurahisha. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kitovu cha hisia kunakuwa na moyo pia unaosumbuka, moyo wenye uzito wa jambo fulani, moyo wenye mzigo na jambo fulani, moyo unaohangaika kwa ajili ya jambo fulani, moyo unaotaka jambo fulani litokee au lifanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia kwenye Mithali ya 19 mstari ule wa 3 ni moyo wenye hasira. Mithali 19 mstari ule wa 3 tunasoma hivi: upumbavu wa mtu upotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana. Wewe unapoona mtu ananuna, yani anamkasirikia Mungu. Tatizo linatokana na nini? Na moyo wake. Anasema upumbavu wake mtu upotosha njia yake, na huyo mtu anakasirika, anakuwa na hasira. Na sehemu nyingine maandiko anasema hasira ya mwanadamu haitendi kamwe, haiwezi kutenda haki ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Ni moyo wa uamsho. Isaya 57:15. Isaya 57:15. Isaya 57:15 tunasoma hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Hapo tunaona moyo unaoweza kusababisha uamsho ukatokea, moyo unaonyenyekea. Kwenye Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuziacha njia zao mbaya na kuutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nini? Nchi yao. Kuomba kunasababishwa na moyo wa jinsi hiyo, kama ambavyo tumesoma hapo. Lakini pia kuna moyo wenye uchungu. Yeremia sura ile ya 4 mstari ule wa 19. Yeremia 4:19. Yeremia 4:19. 16. Yeremia 15:16. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Kitabu cha Maombolezo, Maombolezo 2:18, tunaona pia moyo wenye huzuni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wenye huzuni, moyo unaoweza kuhuzunika. Lakini pia kwenye Mathayo 11 mstari ule wa 29 tunaona moyo mnyenyekevu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu. Mathayo 11:29 tunasoma hivi: jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lakini kwenye Luka 24 mstari wa 32 tunaona moyo uliochangamka na unaowaka.
Luka 24 mstari ule wa 32. Luka 24 mstari ule wa 32. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona hawa Kleopa na mwenzake walipokuwa wanasafiri kwenda kijiji jirani baada ya Yesu kufufuka, tunaona aliwatokea njiani, wakawa wanatembea naye. Maandiko yanasema walikuwa wamekunja nyuso zao wakiwa wamehuzunishwa na tukio la Yesu kuteswa na kuuawa pale msalabani, na Yesu akawatokea. Lakini walipokuwa wanatembea, Yesu alikuwa anazungumza nao, lakini walifumbwa macho yao wasiweze kumtambua. Lakini tunaona mioyo yao baadaye, sasa baada ya kufunuliwa kwamba walikuwa wanatembea na Yesu, anasema mioyo yao iliweza kufanya nini? Ilikuwa imechangamka ndani ya mioyo yao, au iliwaka. Mioyo yao ilikuwa inawaka. Na kwa sababu Yesu alikuwa anawaambia neno la Mungu, ndio tunarudi pale kwenye Waebrania 4:12, anasema neno la Mungu li hai, li jepesi kuyatambua mawazo ya moyo, tena linachoma, tena linakata. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaambia lile neno lilikuwa lina ndani ya mioyo yao linafanya kazi. Sawa? Na ndio hiyo sifa ya neno la Mungu. Ni lazima moyo uwake. Ni lazima moyo uchangamke. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kwenye hisia, moyo wakati mwingine unaweza ukawa na fadhaa. Kwenye ile Yohana 14 unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, mstari wa kwanza anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi. Fadhaa zinakuwa ndani ya moyo. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Kimsingi vitendo hivi vyote vya moyo ni vitendo vya hisia kwa asili, hivi ambavyo tumevitaja. Lakini pia kwenye sehemu ya tatu ni kitovu cha nafsi ya mwanadamu. Kwenye nafsi ya mwanadamu kunakuwa na moyo mgumu unaokataa kuyafanya maagizo ya Mungu. Kutoka 4:21. Kwenye nafsi. Kutoka 4 mstari ule wa 21. Tunasoma hivi: Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hata wapa ruhusa hao watu waende zao. Kwa hiyo unaona Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Huo ugumu ulikuwa unatoka ndani ya moyo wa Farao. Na kwenye Mathayo 19 wale waandishi na Mafarisayo wanapomuuliza Yesu swali kuhusu ndoa, kuhusu talaka, wanasema je, ni halali kumwacha mwanamke kwa sababu yoyote ile? Yesu anawaambia sio sawa. Lakini wao wanamwambia Mbona Musa alituruhusu kutoa talaka? Yesu anawajibu, anawaambia ni kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo yenu, ndio sababu Musa. Kwa hiyo tatizo linakuwa kwenye moyo, ule ugumu unakuwa ndani ya moyo. Ndio maana tunaona hata Farao ule ugumu ulitoka kwenye moyo wake. Lakini moyo uliojishusha kwa Mungu. Yoshua 24:23. Yoshua 24:23. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yoshua 24:23 tunasoma hivi: akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ndipo watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayo itii. Kwa hiyo tunaona watu wakajishusha, wakanyenyekea, wakasema Mungu wetu ndiye tutakayemtii, sio ile miungu. Naona Yoshua alishawaambia kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Baada ya watu kunyenyekea. Kwa hiyo moyo unaweza ukajishusha au moyo unaweza ukainuka. Kwenye Kumbukumbu la Torati pia anasema utakapokuwa umefanikiwa, utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, utakapokuwa umefanikiwa, moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu wako. Kwa hiyo moyo unaweza ukashuka, moyo unaweza ukanyenyekea, lakini moyo pia unaweza ukainuka ukawa na kiburi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Moyo unaokusudia kutenda jambo fulani. Nyakati wa Pili 6:7. Nyakati wa Pili 6:7. Nyakati wa Pili 6:7. Nyakati wa Pili 6:7. Tunasoma hivi: basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya. Nasema mambo yote yanaanzia wapi? Ndani ya moyo. Kwa hiyo hata lile hekalu ambalo lilikuja kujengwa baadaye na mtoto wa Daudi Sulemani, ni kwa sababu lilikuwa ndani ya moyo wa nani? Wa Daudi. Na baada ya kuwa ndani ya moyo wa Daudi, Daudi akalifunua kwa Mungu, akaonyesha ile nia yake kwamba ninahitaji kukujengea hekalu. Lakini Mungu akamwambia, wewe hutanijengea hekalu kwa sababu wewe ni mtu wa vita, mikono yako imejaa damu. Isipokuwa unachoweza kufanya, andaa yale mahitaji, material, ile malighafi itakayokuja kujenga hilo hekalu, wewe andaa, alafu mtoto wako sasa Sulemani ndio atakuja kujenga hilo hekalu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona moyo ndio unaoweza kukusudia kufanya jambo fulani na likatokea.
Kuna maandiko yanayosema utakusudia jambo nalo litakuwa. Yaani utakusudia jambo nalo litafanikiwa. Utakusudia kutoka wapi? Ndani ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini moyo uliojitoa kumtafuta Bwana, Nyakati wa Kwanza 22:19. Nyakati wa Kwanza 22 mstari ule wa 19. Anasema, basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaona moyo uliojitoa kumtafuta Bwana utaambatana na kufanya jambo kwa ajili ya Bwana. Lakini moyo unaofanya uamuzi pia. Nyakati wa Pili 6:7. Moyo unaofanya uamuzi pia. Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 7 tunasoma hivi: basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo unaona moyo wa Daudi ulifanya uamuzi, na kwa sababu ulifanya uamuzi, unaona lile jambo lake la kujenga hekalu, kumjengea Bwana hekalu, alikuzuiliwa kwa sababu ya ule uamuzi. Kwenye Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na damu ya mwana kondoo. Neno la ushuhuda ni uamuzi. Uamuzi ambao unaufanya na Mungu. Unapofanya uamuzi na Mungu sasa analeta neema yake kukusaidia, neema ya kusaidia hilo jambo ili liwezekane. Tunaona hawa anasema kwamba wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Ina maana walimshinda shetani kwa uamuzi wao waliofanya. Lakini tunaona maandiko anasema na damu ya mwana kondoo, ndio wakapewa neema sasa ya damu ya mwana kondoo pia ikawapatia ushindi. Lakini ni baada ya moyo kufanya nini? Uamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia ni moyo wenye shauku ya kupokea toka kwa Bwana. Zaburi ya 21 mstari ule wa kwanza na ule wa pili. Zaburi ya 21 mstari ule wa kwanza na ule wa pili, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. E Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanya shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Haleluya. Kwa hiyo unaona moyo wenye shauku ya kupokea toka kwa Bwana. Anasema hata Bwana, kwa sababu tu moyo una shauku ya kupokea, hata Bwana hakuuzuilia yale ambayo moyo uliomba au yale mambo ambayo moyo ulitaka. Sehemu nyingine mtunga Zaburi anasema nampenda Bwana kwa sababu ananisikiliza nini? Sauti ya dua yangu na kunijibu. Ni kwa sababu ya moyo wenye shauku ya kupokea toka kwa Bwana. Sasa hivi watu wengi Hawana shauku ya kupokea kutoka kwa Bwana. Hawana shauku. Ndio maana unakuta ujumbe unaendelea wa neno la Mungu, watu wako na mambo yao, watu wako bize na shughuli zao, hata hawajali. Ni kwa sababu hawana shauku ya kupokea kutoka kwa Bwana. Mioyo yao haina shauku ya kupokea kutoka kwa Bwana. Mtunga Zaburi anasema kama ayala anavyoionea kiu au shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku wewe Mungu wangu. Lakini pia tunaona ni moyo uliozigeukia sheria za Mungu, ni moyo uliozigeukia sheria za Mungu. Zaburi ya 119 mstari ule wa 36. Zaburi ya 119 36, mstari ule wa 36. Mstari ule wa 36. Zaburi ya 119 mstari wa 36 tunasoma hivi: unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usiielekee tamaa. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usiielekee tamaa. Unaona, hata moyo ndio unaosababisha nini? Tamaa. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema unielekeze moyo wangu na ushuhuda wako, wala usielekee tamaa. Yaani moyo wangu uelekee tu shuhuda za Mungu na wala usielekee tamaa ya namna yoyote ile. Lakini pia ni moyo, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni moyo unaotaka kufanya kitu. Warumi 10 mstari ule wa kwanza. Warumi 10 mstari ule wa kwanza. Warumi 10 mstari ule wa kwanza. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona sasa, moyo wake unamwelekeza kuomba, eh? Lakini maombi yake anawaombea wale watu waweze kufanya nini? Kuokolewa. Ni kwa sababu moyo wake unataka kufanya kitu. Moyo wake hautaki tu usifanye kitu, lakini moyo wake unataka kufanya kitu. Kimsingi shughuli zote hizi hufanyika kwa utashi wa mwanadamu. Tuko pamoja? Ule ugumu wa moyo, unyenyekevu, kujishusha kwa Mungu, kukusudia kutenda jambo fulani, kuwa na shauku ya kupokea kutoka kwa Mungu, kutaka kufanya kitu, kufanya uamuzi, kumtafuta Bwana. Haya yote yanafanyika kwa utashi wa moyo wa mwanadamu. Na haya yote ambayo tumeweza kuona ambayo yanaweza kusababishwa na moyo au ni athari za moyo, yanatuhimiza sasa kupenda usafi Wa moyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kupenda usafi wa moyo. Mithali 22 mstari ule wa 11. Mithali 22 mstari ule wa 11 tunasoma hivi: apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa maandiko yanatuambia kwamba tunahitaji kwanza kupenda usafi wa moyo, kwa sababu tayari tumeshajua, tumeonyeshwa. Yesu anasema mtu mwovu katika hazina yake mbovu hutoa maovu, na mtu mwema katika hazina yake njema hutoa mema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu sasa Mungu ametuonyesha hayo yote, ametuonyesha upande ambao sio mzuri na upande ambao ni mzuri. Lakini hapa kwenye Mithali anatushauri, anasema tunatakiwa kupenda nini? Usafi wa moyo. Tunapokuwa tumekuwa na usafi wa moyo, tunaona hapa anasema kwamba mfalme atakuwa rafiki yetu. Haleluya. Na hapa tunafahamu mfalme mkuu na mfalme wa falme ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mioyo yetu inapokuwa safi, mioyo yetu inapokuwa na usafi kama ilivyokuwa kwa moyo wa Daudi. Maandiko yanasema Daudi alikuwa na moyo ambao ulikuwa unampendeza nani? Mungu. Na kwa sababu alikuwa na moyo unaompendeza Mungu, Mungu alimpenda. Haleluya. Na Mungu akikupenda hata watu watakupenda. Tunaona Daudi alipendwa na watu. Haleluya. Baada ya kumwangusha Goliath, maandiko yanasema watu wakaandamana kwa ajili ya Daudi, wanawake tena wakaongoza maandamano. Unajua wanawake wana nguvu.